Halmashauri ya Manispaa ya Mpanda kupitia mradi wa TASAF awamu ya tatu imepokea kiasi cha shilingi milioni 41 kwa ajili ya maandalizi ya ununuzi wa vifaa vitakavyotumika katika shughuli za kuongeza kipato kwa kaya masikini, ambapo jumla ya miradi 16 iliibuliwa kupitia kaya hizo. Hayo yamezungumzwa na mratibu wa TASAF Manispaa ya Mpanda Linus Kalinde katika kikao cha kutathmini changamoto na mafanikio ya kazi zilizokwisha fanywa kupitia kaya hizo kilichowashirikisha watendaji wa kata na walimu wakuu. Mwandishi wetu Adolf Mbata kutoka Katavi na taarifa kamili.
Akizungumza katika kikao hicho, Kalinde amekiri kuwepo kwa fedha hizo ambazo amesema zitatumika kama ilivyopangwa ili kuweza kuwafikia walengwa na kwa wakati.
Tulishapita kwenye mitaa yetu huko, miradi ikaibuliwa na tulishawasilisha makao makuu. Michakato inayofanyika sasa hivi ni uandalizi wa fedha kwa ajili ya utekelezaji, lakini mpaka sasa mbele yenu niombe nikiri kuambia tumepokea shilingi milioni 41 fedha ya Tanzania kwa ajili ya maandalizi ya ununuzi wa vifaa ambavyo vitatumika kwenye shughuli hizo za kuongeza kipato, tunaita Public Works Program. Jamii ziliibua miradi mbalimbali, mpaka sasa kuna miradi 16 ambayo tuliwasilisha makao makuu kutoka katika vijiji 12.
Kwa sababu baada ya miaka 3 itabidi wa graduate kwamba angalau sasa wametoka kwenye hali fulani ile, wapo hali inayoridhisha. Naomba tutangulize uzalendo mbele katika kuwasaidia hawa wenzetu. Tusitangulize sana pesa, kwa sababu TASAF haina pesa nyingi ya kumwezesha kila anayesaidia kutoa huduma kwenye kaya hizi.
Yasini Juma ni mtaalamu mshauri mwezeshaji wa TASAF katika halmashauri za mkoa wa Katavi, anasema
Watoto, tuna masharti kwa watoto ambao wako sekondari. Kundi la sekondari limejumuishwa lote kwa pamoja, lakini itategemea vile vile kwamba je, kuna mtoto sekondari au A level au kuna watoto pande zote mbili, O level na A level. Sasa nianze kuzungumzia O level. O level kidato cha kwanza mpaka cha nne, akiwepo mtoto mmoja, kaya itapata shilingi 4,000. Hii ina idadi. Idadi yake ni mpaka watoto watatu, maximum watoto watatu.
Baadhi ya walimu na wasimamizi wa mpango huo kupitia kata nao wakazungumzia mafanikio na changamoto.
Ningeshauri kuwezekana siku za usoni basi iboreshwe, badala ya 10,000 basi ikaongezwa kidogo, ili angalau ikizingatia na hali ya maisha tulionayo sasa hizi, kwa nikiangalia 10,000 naona kama kiwango kidogo sana.
Kimsingi ninakiri wazi kwamba mpango huu una mafanikio kwenye upande wa vijana ambao wako chini ya utawala wangu. Mpango huu umeonyesha mafanikio.
Imekuwa ikiniwia ngumu wakiwa wananiletea hizi fomu kwa ajili ya kujaza taarifa zao. Yaani unakuta kliniki, yani karibu miezi 4 wanaohudhuria ni watu hawa.
Kutoka mkoani Katavi, Adolf Mbata, TBC.